Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekuwa akikifanya Baba Levo na issue ambayo ameamua kuifanya this time around. Moja kati ya vitu ambavyo Baba Levo bwana amejizolea umaarufu ukiachana na kuwa chawa wa Diamond Platnumz, ni kwamba ni mtu ambaye amekuwa akimkandia kweli kweli Harmonize Konde Boy. Yani kwa kila kitu ambacho anachokifanya Harmonize, Baba Levo ni wa kwanza kabisa, yani yuko mstari wa mbele katika kukosoa na kusema vibaya kuhusiana na movement ambazo anazifanya Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumekinoti bwana kutoka kwa Baba Levo ni kwamba kuna issue ambayo ilitokea mwezi uliopita na no sorry, ni mwezi huu hapa, kama sikosei, kati ya miezi hii miwili hapa, ambapo hii bwana ni issue ambayo kiukweli ilichukua tension kubwa sana. Nazungumzia mwezi Novemba ambapo Harmonize bwana alitua Bongo na moja kwa moja alitua kwa mara ya kwanza kabisa na mpenzi wake mpya kabisa, huyu mwanadada wa kizungu mwenye asili ya Australia Brianna TZ. Walitua kwenda kule Mtwara, walinyoosha Mtwara moja kwa moja ikiwa ni mwishoni mwa mwaka katika tamasha la mtu mzima Ibra. Tamasha lilikuwa linafahamika kwa jina la Ibra Homecoming ambalo lilifanyika pale Mtwara mnamo tarehe 27 mwezi Novemba. Na katika tamasha hilo bwana ni kwamba kitu ambacho tumekinoti ni kwamba mambo mengi sana yalitokea kiukweli, ukiachana na issue ya Ibra kurusha njiwa mweupe, lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize alitua pale akiwa na bebe wake wakaperform kama surprise kwa Ibra, watu walijaa. Haikuwa show ya bure by the way, watu walitakiwa walipe pesa kwa ajili ya kwenda kutazama show na watu walijaa kiasi kwamba mpaka wengine wakabaki nje. Sasa pia vile vile wananchi wa kule Mtwara bwana walilaumu sana kuhusiana na kwamba kiingilio kilikuwa kidogo, walikuwa wanataka wawekewe pesa nyingi kwa sababu wana uwezo wa kulipa, kwa sababu sasa hivi wameshavuna korosho na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimekuja ku happen ni kwamba tukawa tunasubiria kwamba tuone je, Baba Levo atasema nini, maana uwaga ni kawaida yake, yani kila kitu ambacho kinatokea kwa Harmonize bwana, au kila kitu ambacho anakifanya Harmonize, Baba Levo lazima aje na kukikandia. Sasa katika ile show bwana ni kwamba Baba Levo alinyamaza kimya, hakusema lolote lile negative wala positive kuhusiana na show hiyo, kitu ambacho kiukweli kilishangaza watu wengi, hata mimi pia nilishangaa kuona hivyo. So this time around bwana ni kwamba Baba Levo naye pia amefuata nyayo zile zile, maana tunajua kabisa kwamba issue ya kwenda kule Mtwara kwa kila mwaka ni tamaduni ambayo wameshajitengenezea pale Konde Gang. Sana sana Harmonize huwaga lazima kila mwaka mwishoni mwa mwaka aende Mtwara kwenda kuperform. Na mwaka huu hapa pia imefanyika hivyo kupitia tamasha la Ibra Homecoming. Sasa Baba Levo naye pia bwana amefuata nyayo hizo hizo, ikiwa ni mwishoni mwa mwaka huu Baba Levo naye pia ameamua kwenda kufanya show nyumbani kwao Kigoma, na yeye pia amejiita show yake hiyo ameiita Kigoma Homecoming Baba Levo. Kuna sehemu kule kunaitwa Kindiama Beach ambayo itakuwa tarehe 25 Disemba, ni siku ya Christmas kwa kiingilio cha shilingi 10,000. So ni kwamba Baba Levo naye pia bwana ameamua afuate nyayo baada ya kuona kwamba Konde Gang huku bwana ameandaa show ya Homecoming ya Ibra kule Mtwara, na yeye pia bwana ameandaa show yake ambayo ataenda kuifanya huko Kigoma. Na hiki kitu ambacho amekifanya hapa bwana Baba Levo kimesapotiwa asilimia 100 kabisa na Diamond Platnumz. Diamond nadhani atakuwa kidogo amesimamia hii issue kwa upande mmoja au mwingine, maana amedondosha support kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweka hiyo posta ya Baba Levo kuhusiana na hiyo show yake ya huko Kigoma mnamo tarehe 25, yani siku ya Christmas yenyewe. Baba Levo baada ya kupost hiyo akaandika pale chini kwamba bwana, narudi nyumbani Kigoma, tukutane ndani ya Kidiama Beach siku ya Christmas. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea bwana, ni kwamba kumbe kuna uwezekano kwamba Baba Levo bwana hakusema chochote kibaya, kwa sababu ilikuwa pia ni idea ambayo na yeye pia ilikuwepo kichwani mwake, kwa hiyo ikabidi anyamaze kimya. Sasa comment bwana za watu hapa kuhusiana na hii issue ni nyingi sana. Of course Baba Levo bwana haja deactivate comment section, kwa hiyo watu wanaweka comment zao kama kawaida. Kuna mwingine anasema bwana, hizo show zako ndani ya ndani Hizo show zako za ndani kiingilio 10,000, wakija watu 20 sio mbaya, ndio mashabiki zako, ameandika hivyo. Watu wengi sana inaonekana kama vile wamepania kuona kwamba Baba Levo anaenda kufanya show, je, watu watajaa au la? Kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli alikuwaga anamsemaga HARMONIZE sana kipindi kile ameenda kufanya show Marekani kwamba ajazi na vitu vingine kama hivyo. Sasa yeye pia ameweka show ambayo ni sio ya bure, ni ya kiingilio cha shilingi 10,000. Je, atajaza? So watu wanasikilizia waone, je, na yeye pia Baba Levo huko kwao Kigoma itakuwaje? Mtu mwingine hapa amekuja kuweka pia maoni yake hapa. Maoni ni mengi kweli kweli kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu mwingine amesema bwana, nasikia nyumbani kweli ushawahi kuwa kiongozi wa kitongoji cha Kasura, alafu ukakimbia na hela za kitongoji na wanakusaka, una hatari, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana Bilevo Bam fundi manyumba. Kwa jamaa amesema bwana, maisha magumu jamani, Mama Levo ana homecoming yake na yeye. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Abina La Priska amesema bwana, kufanya uchawa, kuimba hujui, kucheza hujui, unaenda kufanya nini kama sio ukorofi? Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Leche Frida amesema kwamba bwana, mbona sisi tulirudi, kwani tulikuambia wewe nani hata utengeneze eti narudi, kama hutaki baki huko huko. Watu wa Kigoma hao wanakuambia kwamba kama hutaki baki huko huko, sio mpaka ututangazie unarudi. Kuna mtu hapa anaitwa Hasani Mkwemba 140 anasema kwamba bwana, unaenda kufanya nini? Wamemuuliza. Official Tivani amesema kwamba bwana, Kariakoo inawaka moto. Video okay, huyo amekuja kuzungumzia habari nyingine. Kuna mtu hapa anaitwa Hamza Mili underscore TZ amesema bwana, mimi nikajua uwanjani, kumbe unapiga show bar. Bwana, so inasemekana kwamba kumbe hiyo show au hiyo sehemu au venue ambayo ameitangaza hapo Baba Levo kwamba anaenda kuperform siku ya tarehe 25, ambayo hiyo show ameita Homecoming, ni kwamba kumbe ni bar, sio uwanjani. Kuna mtu mwingine hapa anakuambia hapa anaitwa Mlando King amesema kwamba bwana, kiukweli siingii katika hiyo show ya Baba Levo hata bure. Watu wanamkataa huko. Watu wanamkataa kidogo Baba Levo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, umekopi eti Homecoming, kama umeona ile ya IBRA amejaza, unadhania na wewe pia utajaza, mwenzio amejaza uwanja. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la TZ Slayers 1 amesema bwana, hutojaza ndio ubaya, na yule mganga hujamaliza kumlipa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli kweli watu bwana wamekuja hapa wamemdondoshia madongo ya hatari. Kuna jamaa mwingine hapa anasema bwana, hakuna mtu wa kuja kwenye show yako, huyu anaitwa Tif underscore cute ameandika hivyo. So hizo ndo comment za watu. Wewe mwenyewe je, una maoni gani kuhusiana na hiyo situation, kuhusiana na kitu ambacho Baba Levo ameamua kukifanya? Hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.